Unajua Jemedari, sisi ni chombo cha habari na nimekupigia wewe simu kwa sababu wewe Manula ni kijana wako. Mtaani huko wanabainisha kwamba Manula anakomolewa na uongozi wa Simba kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha. Hizi kauli ambazo mtaani zinaibuka zina ukweli ndani yake? Manake unafanya mawasiliano na viongozi wa Simba, Jemedari.
Sasa kauli za mtaani
Ndio.
zipo nyingi, na ukitaka kufanya kazi professionally usifanyii kazi kauli za mtaani, kwa sababu kwenye mpira kauli, maneno ni kitu cha kawaida sana, ni kama vile mizengo kwenye mpira.
Ndio.
Mizengo kwenye mpira ni kama mate na ulimi. Ukikuta mate hakuna kwenye ulimi, basi ujue huyu mtu mfu. Ni vinakwenda sambamba, na kama hutaki mizengwe, basi wewe ondoka kwenye mpira. Kwa hizi kauli zipo. Sasa kuna kauli rasmi ambazo ndio zinafanywaga kazi, lakini kusikia tu watu wanasema mtaani, sisi wengine kwa sababu pia tumecheza mpira, ni kitu ambacho kimekuwa ukikisikia kila siku, ukikiona. Sasa unafanyia kazi vitu rasmi. Kauli hizi zipo, wapo wanaosema kwamba sio kasajiliwa sijui na timu gani, sijui wapo wanaosema sijui timu nyingine sijui timu ipi wanamtaka. Lakini mimi nikwambie, viongozi wa Simba hawamkomoi kama watu wanavyosema, sio anakomolewa. Hakuna anayemkomoa mwenyewe. Huyu ni mchezaji wao, wanamlipa mshahara, anapewa stahiki zake zote, matibabu yake wanayajua, ugonjwa wanaujua. Sasa kukomoana sijui kunatokana na nini? Mtu anayesema anakomolewa, yani based on nini? Nini misingi ya hilo neno kukomoana?
Yaani hilo limetokana na msimu uliopita, maneno yaliibuka kwamba Manula ameichomesha Simba katika baadhi ya mechi Simba imefungwa. Kwa hiyo naye pia anastahili kupata adhabu hii ambayo anaipata hivi sasa ya kukaa benchi. Ndio maana nimeona tuligusie hilo ili tuweze kuondoa huu utando ambao umetanda kwa baadhi ya mashabiki wa soka nchini Tanzania.
Mara kadhaa tumezungumza hili jambo na hakuna kauli yoyote rasmi ya klabu inayomshutumu Aishi kwenye jambo lolote lile linalohusiana na kupoteza mechi.
Ndio. Ndio.
Ni vitu vya mtaani, ni watu wa mtaani wanasema, hata wale ambao wanaohusika na timu moja kwa moja hawajawahi kuandika hata mtandaoni wakimshutumu yeye kama alivyoandikiwa Kamara.
Ndio.
Walau tungekuwa na base ya kusema hiki hapa ndio tunacho base nacho. Hiyo haikuwahi kutokea. Kama kuna mtu kiongozi mmoja wawili wanasema mtaani, anabaki kuwa mtu wa mtaani tu na yeye, kwa sababu viongozi wetu sisi wengi ni zao la ushawishi. Kwa hiyo wawashaji ile wasema je, maji hayasahau baridi. Chemsha we sijui nyuzi joto 100 sijui 2000, ukiacha kidogo anarudi kwenye ubaridi kwa sababu ndo asili yake.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kukuhakikishia kwamba hakukuwa na shutuma. Unajua hata kama mtu anashutumiwa kwa jambo lolote kubwa ambalo kama linavyozungumzwa, klabu ingereact. Huyu wana mkataba naye na kwenye mkataba kuna vipengele vinavyotaka ABCD nyingi za mtu mchezaji, ikitokea hiki na kwa hivi, ikitokea hiki na kwa hivi, klabu inaweza kukuwajibisha kwa hili, kwa hiki, kwa hiki, kwa hivi, vitu vingi vipo. Lakini kama mtu bado anaendelea kuna stahiki zake na maisha yanaendelea, ndio maana kulipotokea issue ya siku ya Simba Day, ilikuwa haraka sana ikamalizwa, kwa sababu ilikuwa ni jambo lilikuwa ni oversight ambao baadaye ilikuwa cleared na kila kitu kikaendelea. Kuna watu wanatajwa kwenye haya mambo, lakini hao viongozi wanazungumza na mchezaji katika hali ya kawaida tu. Unajua kuna wakati mwingine yuko mtu mmoja au wawili hawakupendi, hata wewe hapo ofisini anaweza wasikupende viongozi wawili mmoja, lakini haiondoi nafasi yako kwenye taasisi.
Ni kweli.
Sasa si ni wewe tu ndio umpendi huyo mtu?
Watu hawampendi huko au nimesikia vibaya?
Sasa sisi tutakulazimisha bwana, kwani mwanao mkeo huyu? Wewe endelea na mambo yako, lakini taasisi inampenda huyo mtu, inaishi naye. Wewe ukikaa ukaanza kupiga zengo lako jungu lako pembeni huko, sasa tuchukue kama ni jambo la kitaasisi, tunakuchukua kama wewe na ujinga wako.
Ndio.